Ni maziwa ya ngamia, maziwa ya ngamia, maziwa ya ngamia.
Asante. Kagamia, asante.
Thank you so much.
Well done, well done. Thank you.
Thank you so much.
Well done.
I appreciate the chairman.
Asanteni.
Thank you so much, Pati.
Thank you. Kwetu ni furaha sana kumpokea ndugu yetu huyu Siyad Abdullahi. Ama hiyo sio jina yake?
Yes.
Gavana mtarajiwa wa kaunti ya Wajir. Wajir na Sekuru kwangu ni karibu sana. Kwa hivyo mimi nitaenda kuuza kondoo fulani, ng'ombe fulani, na nyinyi muuze ngamia 20, huyu jamaa awe gavana. Mtafanya hivyo? Msio mnamtarajia atoe pesa kwa sababu nyinyi ndio mnataka gavana, sio? Mumeumia sana watu wa Wajir. Hamjui gavana ni nani. Hata nasikia rafiki yangu Elmi alikuwa ananiambia hataki hiyo maneno, hata yeye ameingia huko ndani. Kwa hivyo nyinyi, nitamtafuta ndugu yangu mwingine Ambassador Fei. Manani wanajua Ambassador Fei?
I know him very well.
Huyo ni rafiki yangu na ni mwanzilishi wa chama hiki. Kwa hivyo kama wewe unatoka Wajir, ujue mwanzilishi wa Wiper ni Ambassador Mohamed Afei ambaye nilikuwa nominated. Alikuwa nominated same time na Secretary General wetu huyu Madam Shakila Abdalla. So hiki ni chama chenu. Chama chenu kabisa. Na mpiganie, na mimi kama party leader nitakuwa na nyinyi kabisa. I want us to get, hawezi kuwa governor successful ikiwa hatapata MCAs. Mnaweza achaguliwe governor alafu MCA hakuna, ataikuwa impeached kama Mahmud. Namna hiyo. Kwa hivyo mimi nakutakia kila laheri. Huyu ni mtu mkakamavu. If you are looking for a senior Kenyan in the diaspora mwenye sifa nzuri ni huyu bwana. So you can't, kama sio maneno ya negotiated democracy ya Northeastern. Na naomba mnisaidie wakati mwingine. Wakamba wanasumbuana. Tungetuita wazee saa ingine, lakini Wakamba hataki. So this time round mnajua Degodia, Ajuran, na Ogaden.
Ogaden. Yes.
Yaani mtu kila clan, clan, clan. Kwa nini msifikirie kama Wajir? Mkifanya hivyo Mungu atawasaidia sana.
I am here to make tremendous impact. I'm a CEO of 15 years. I train in healthcare. I train in public health. People know my competence in the private sector. I want to bring the competence from the private sector to manage Wajir's affairs. And I'm going to have, when you're given 9 billion for a population of less than 1 million and you don't get it right, makosa ni yetu. Kwa hivyo nataka hii message ifike mbali. Watu wa Wajir safari hii tuache ukabila, tuache story mingi. Watu wa Wajir wote ni moja. Ogaden, Ajuran, Degodia, we are all one. We just had a drought. During the drought, the drought does not discriminate which clan you're from. Hunger does not discriminate which subclan you're from. If you're hungry, you're hungry. Our youth don't have jobs. The number of diploma holders and degree holders, including masters and doctors from Wajir County who don't have jobs, are immeasurable. That crisis, I can palpate it in every sub-county I go to, in every constituency I go to. I want to summarize with four things, and I want party leader to help me within the Azimio umbrella to make sure when we form the next government, Wajir gets a priority, not only from the national distribution we get, but also with the private sector. Nyinyi mnajua community ya kwamba party leader for the last 30 years has stood for small communities. And he has stood, this is Eastern and Northeastern have always been neighbors. We've always had common interests. We have areas in Eastern that have the same drought problems and arid problems that we have. Wao ni wafugaji pia wanatujua, wanajua shida zetu. Pia tuko na leaders wengine kutoka all over the country watatusaidia. A message I want to send to the people of Wajir is now we have an opportunity to reset. We need a reset button. Someone who's competent to take the helm in Wajir County so we can fix our water problem. Party chair, water is a big problem. There's no, even in Wajir, running water is still a problem. Sewer is a big problem. We don't have a permanent sewer system. We're not on the national grid. It's a crisis that we're not on the national grid. Those are the three major issues. Source of power. Sahi waji wa hospitali wanatumia torch kuona wagonjwa. We're in 2022. That is unacceptable in Kenya. That a place buying generators. Generators are bought by private hotels in Nairobi and scanners. How can you not have a generator in a hospital? They just bought one the other day. I want to fix this incompetence and this massive malfeasance that have occurred in the last 10 years. So I want to thank you for coming. Watu wa Wajir, tushikane mkono.
Tusaidie tuingize serikali yenye itabadilisha maisha ya watu, tupate kazi. Vijana wanataka kazi, bila kazi hamna maisha.